Jijini Dar es Salaam ambapo wanachama wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi nchini wametakiwa kuanzisha vyama vya kuweka na kukopa fedha SACCOS ili kuwasaidia wanachama kukuza biashara zao na ikiwezekana kuanzisha viwanda vidogo vidogo ili kujikwamua kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo Salim Kali jijini Dar es Salaam wakati wa semina elekezi na wanajumuiya ya wazazi wa kata ya Mburahati ambao wanatarajia kuanzisha SACCOS yenye lengo la kuinua maisha ya wanachama wake.
Kwa wale ambao kupitia jumuiya ya wazazi wanaotaka kuanzisha SACCOS ni waanzishe haraka, wanapopewa fedha na serikali ziweze kupatikana kupitia SACCOS walizonazo, ili fedha zile ziletwe moja kwa moja kwenye SACCOS, wazitumie waweze kunufaika, waweze kupata maendeleo, lakini wadumishe pia familia zao kutumia mikopo ile, na wengine wataanzisha viwanda vidogo vidogo kupitia jumuiya ya wazazi kwa SACCOS walionayo.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wazazi wa CCM wa kata hiyo wamewataka wanachama wenzao kutumia fursa hiyo ipasavyo.
Kadi ya Chama cha Mapinduzi na awe na kadi ya jumuiya ya wazazi. Hiyo ndio safari, hakuna kitu kingine. Hatuhitaji nyumba, hati ya kiwanja hatuhitaji.
Natoa changamoto kwa wanawake wenzangu wote, hususan wakina mama, vijana, yani jumuiya zote, naomba tushirikiane ili SACCOS yetu iwe ni kama muhimili katika kata ya Mburahati.
Na wasisitiza wakina mama ili swala lao liweze kuwa zuri kiuchumi, ni lazima wajiingize katika SACCOS mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze ili waweze kuunda hivyo vikundi, waweze kupata hiyo mikopo ili iweze wajisaidie katika kujikwamua kiuchumi.
Akizungumza na wanajumuiya hao katika semina hiyo, katibu wa CCM wilaya ya Ubungo Salim Kali amewataka wanachama hao kuimarisha umoja, mshikamano na kutunza siri za chama, kwani kwa kufanya hivyo kutakifanya chama hicho kiendelee kushika dola. Naam.